Asante tena, asante tena. Ni washukuru wote wana IBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia. Bado mambo sio mazuri, na ndio maana tangu mwanzo tulisema kwamba itafuteni amani popote pale ilipo, kwa sababu amani ndo kila kitu, kwa sababu amani ndo inafanya watu wakafanya mambo yao. Amani ndo mara nyingi inaleta maendeleo. Amani mara nyingi hudumisha mshikamano. Kwenye amani basi kuna upendo. Kwenye amani basi hakuna njaa. Kwenye amani basi hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana. Lakini utofauti ni kwamba watu wengi swala la amani limeonekana kuwa ni bidhaa moja adimu sana. Amani imekuwa ni bidhaa moja adimu sana, maana baada ya binadamu kuanza kujihusisha na utengenezaji na uundaji wa silaha angamizi, unaweza ukajiuliza silaha hizo binadamu anamtengenezea nani? Silaha hizo binadamu anamtengenezea nani? Kifupi ni kwamba ili amani iwepo, wakati mwingine tunahitaji silaha. Ili amani iwepo, tunahitaji silaha. Lakini silaha hizo zisipochungwa vizuri, zisipowekewa sheria vizuri, basi silaha hizo huenda zikigeuka kuwa ni kidonda ndugu na kuleta dhama, madhila na majanga ulimwenguni. Sasa angalia, wakubwa wameshindwa kuelewana, wakubwa wameshindwa kaa meza moja wakayazungumza wakayamaliza. Kama wakubwa Marekani, China, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Urusi, India, Brazil, Iran, Korea Kaskazini, Korea Kusini, Japan wameshindwa kukaa meza moja wakayazungumza wakayamaliza. Nini unategemea? Ni nini haswa unategemea haswa kama wakubwa ambao wamejidhatiti kama ndo walinzi wa dunia, kama ndo peacekeepers wa dunia, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuyamaliza, wameshindwa kukaa meza moja wakazungumza. Kinachotokea ni kwamba watu hawa wameamua kuingia vitani. Urusi ameamua kuingia vitani ili kulinda yale ambayo anayaamini yeye. Marekani ameamua kuingia vitani ili kulinda maslahi yake ulimwenguni kote. Haya, Irani ameamua na yeye kujilinda zaidi. Inaenda Israel vile vile. Korea Kaskazini ameamua kujikita kwenye utengenezaji wa makombora ya masafa marefu vile vile. Zelensky huyu Myahudi wa michongo ameona hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani maeneo yangu mimi yakachukuliwa kirahisi rahisi hivi na Vladimir Putin, naye ameamua kuingia vitani, na Marekani ameamua kuwa mfadhili mkubwa wa vita vya Urusi na Ukraine. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa, na ndio maana wahenga alisema kwamba siku zote dunia ni tambara bovu. Ni nani ambaye yuko tayari kumpisha mwanadamu ili apite? Nani ambaye yuko tayari kufunika kombe ili mwanadamu apite? Wote hawako tayari. Kwa wameamua kwamba njia pekee ya kuleta amani kutumia vita, kwamba njia pekee ya kutuliza amani, kutuliza ghasia, kutuliza tofauti zetu ni kutumia vita. Na ni kweli, kila siku watu wanauawa huko nchini Ukraine, kila siku mambo yaendi, uchumi na yumba, watu wazalishi, waba wa chakula, magonjwa na mambo kadha wa kadha, sababu vita siku zote visikie tu kwa jirani yako. Sasa ukiangalia watu we Mpoki na nyie mnapenda vita. Hakuna anayependa vita, lakini vita ni sehemu ya maisha ya binadamu. Binadamu, kadri binadamu atakavyoendelea kuwepo kuishi hapa ulimwenguni, tegemea kwamba vita lazima vitakuwepo. Yaani hakuna kipindi ambacho dunia ilikaa tu kimya pasina vita, hakuna katika historia. Tangu mwaka 4500 BCE, mwaka 3500 BCE Mwaka 2500 BCE, mwaka 2000 BCE, mwaka 1800 BCE mpaka karne ya tatu, ya nne, ya tano, vita ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kila mtu anataka awe juu ya mwingine, kwamba ilipokuja kwamba wachache wenye nguvu, wenye uchumi, wenye pesa walipoamua kuwanyonya na kuwakandamiza wale ambao wako chini, ndipo utofauti ulipoanza. Na ndio maana Napoleon Bonaparte, mbaba wa kivita huyu ambaye aliwahi kutawala Ulaya kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20, Napoleon Bonaparte alisema kwamba the poor will never stop from murdering the rich. Serikali itakaposhindwa kuwahudumia wananchi wake inapotakiwa, wananchi wataingia barabarani, wananchi wataandamana, wananchi wataipindua serikali kwa madarakani. Ndivyo jinsi ilivyo, kwamba serikali itakapoacha majukumu yake, maana ni kwamba lazima wananchi wataingia mtaani. Kwa hiyo vita imekuwa ni sehemu ya maisha ya binadamu, na vita hivi pia imekuwa ni kwamba binadamu huyu huyu amekuwa akinufaika kupitia vita. Na ndio maana katika historia unasoma wakina Julius Kaisari. Alikuwa ni mtata huyu. Julius Kaisari kaupiga mwingi sana, kapigana vita vingi sana, kapigana vita maeneo mengi sana, akashinda mpaka Warumi wakampa cheo cha dikteta. Kwa hiyo mtu wa kwanza duniani kuitwa ama kupewa cheo cha udikteta alikuwa ni Julius Kaisari, mtu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza duniani kupewa cheo cha umungu, yaani ni binadamu lakini akaitwa mungu wa vita, alikuwa ni Julius Kaisari. Alipokuja mjomba wake, alipokufa Julius Kaisari baada ya kuchomwa visu zaidi ya 60, akapewa mjomba wake nafasi hiyo ambaye ni Octavius. Neno Augustus ama Agasti, mwezi Agasti ni jina la mtawala wa Rumi aitwa Flavius Gaius Augustus Kaisari, na alikuwa ni mtata wa vita, afai kabisa. Nenda baadaye wakina nani, si Konstantino. Nenda baadaye uje miaka ya nyuma kidogo hapo hapo katikati Roma hapo, wakina Africanus Olympio wanapenda vita. Nenda nyuma kidogo wakina Hannibal Barca wanapenda vita. Nenda nyuma kidogo wakina Hamilcar Barca wanapenda vita. Njoo baadaye. Kwa hiyo baadaye unaona kwamba binadamu ni mtu ambaye anapenda vita, kwa sababu vita hivi vimekuwa vikimnufaisha pakubwa sana binadamu huyu wa leo. Kwa Marekani yuko busy na vita, sababu vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa siku ya leo ni kwamba tutaenda pia kushuhudia kwamba kwa mara nyingine tena Uingereza inaenda kuongozwa ama kuendeshwa na mwanamke. Tulishuhudia taifa la Uingereza limewahi kuongozwa na wanawake wawili tu, Margaret Thatcher na baadaye Theresa May. Sasa hivi kuna mwanamke mwingine ambaye kesho anaenda kutawazwa ama kuidhinishwa kama mwanamke. Maana ni kwamba waziri mkuu wa Uingereza ajaye ni mwanamke, ni mwanamke. Kwa hiyo yote hayo ni heri tu. Ile ukiangalia upande wa pili ni kwamba ameandika ndugu yangu mmoja Ayubu Madenge, anajaribu kuongeza ongeza fasaha zake hapa na mawili machache ambayo anafahamu. Anasema ya kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ni kwamba Uingereza inaenda kuongozwa na mwanamke. Baba yake alikuwa profesa wa hesabu, naye akapenda shule tangu akiwa mtoto, hata akasoma Oxford, chuo kikubwa kabisa ulimwenguni chenye sifa zake. Akafanya kazi kisha akaingia kwenye siasa, akawa mbunge na waziri wa mambo ya nje hapo nchini Uingereza. Huyu sio mwingine, anaitwa Liz Truss. Kesho atathibitishwa na malikia kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Anakuwa mwanamke wa tatu kuwahi kushika nafasi ya juu ya ngazi kubwa kabisa ndani. Kwa hiyo tunaenda kumpokea mwanamke ambaye anaenda kuongoza Uingereza kwa mara nyingine tena baada ya Boris Johnson ama Boris Johnson kujiuzulu wadhifa huo miezi kadhaa iliyopita. Ni heri, ni heri pia, mna shida kwetu pia buheri. Mwanamama huyo ambaye anaitwa Liz Truss tunamtakia kila la heri na buheri nyingi ziende kwake, akapata kuiongoza Uingereza katika uhuru na kweli. Lakini mbali na hivyo, ukiangalia wanazengo ndani ya IBM Channel Wanasemaje wanazengo? Wanasemaje? Maana siku zote wakulungwa hawakosaki mambo ya kusema. Wazengo wanasema kwamba hata hivyo, habari nyingine kubwa ni kwamba India ameweka rekodi yake kubwa ya kwamba India sasa imekuwa ni taifa la tano lenye uchumi mkubwa ulimwenguni, kwa maana kwamba India amempiku ama kumovertake ama kumuondoa Uingereza, kwa sababu nafasi ya tano kwa taifa yenye uchumi mkubwa ulimwenguni ilikuwa ni taifa la India. Sasa hivi ni kwamba ni wazi kwamba sasa India imekuwa ni moja ya taifa ambalo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni. Kwa sasa hivi India yupo katika tano bora ya mataifa makubwa ya uchumi mkubwa duniani. Kutoka kwa nafasi ya kwanza yuko pale Marekani, baada hapo yuko basi China, baada hapo huwezi kuanza kusema labda Ujerumani, Japani, sana taifa lingine linalofuata sasa hivi ni India. India wameupiga mwingi sana, wameupiga mwingi kama mayele. Kwa hiyo India yuko nafasi ya tano kama taifa kubwa lenye uchumi ulimwenguni. Yote haya tu ni mafanikio ya uongozi bora, wingi wa watu, teknolojia, maana India anakuja kwa kasi sana. Na nisema mwanzo kwamba uchumi wa Ulaya unaporomoka taratibu sana, uchumi wa Ulaya unashuka taratibu sana, na sasa hivi Urusi anawapiga kwenye mshono, Urusi anawapiga kwenye mshono. Mfumuko wa bei, viwanda vinakufa, uhaba wa mafuta, chakula na gesi, vyote hivi kwa pamoja vinapelekea kuyumba ama kutikisika ama kuanguka kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya. Kwa leo ni kwamba taarifa nyingine ni kwamba India imekuwa ni taifa la tano kwa uchumi mkubwa ulimwenguni kote. Na baadhi wanasema kwamba ifikapo mwaka 2030, 2050, basi huenda taifa la kwanza kwa kuwa na uchumi mkubwa duniani ikawa ni China, taifa la pili ikawa ni India, taifa la tatu itakuwa ni Marekani, na baada hapo itafuata Urusi, mataifa mengine kama Mexico. Kwa hiyo ifahamike kwamba kipindi hiki ambacho maisha ni magumu, uchumi umeyumba, India amepanda juu sana kwa kuwa taifa la tano lenye uchumi mkubwa ulimwenguni. Kwa hiyo kifupi ni kwamba yangu tu ni hayo. Wasalimu wote wanaokua Mwafrika, baba wa kivita na historia ya dunia.